Rapper MOTRA the Future ndani ya mwaka uliokwisha, mwaka wa 2022, alituambia kwamba ndani ya mwaka wa 2022 atatoka na track 12 katika track ambazo ataweza kuzidrop ndani ya mwaka wa 2022. Sasa leo kupitia stories za kiburudani za Minitalk tupo na rapper MOTRA the Future, na hapa anatuambia kuhusiana na kuweza kuintroduce ngoma zake 12, alifanikisha hilo na anauongelea vipi ndani ya mwaka wa 2022, lakini pia kuanza mwaka wa 2023 na kipi tukitegemee ndani ya mwaka mzima wa 2023.
Actually kwa mwaka huu mzima nilikuwa na plan ya kuachia nyimbo 12 na Mwenyezi Mungu amenisaidia nimeweza kuzikamilisha kuanzia Utaki mpaka sasa hivi. Mungu ni mwema kwa kweli, kwa sababu hiyo plan haikuwa rahisi, haikuwa easy. Nawashukuru watoto ambao walifanikisha kwa namna moja au nyingine, ma producers, washauri, management yangu, watu ambao nafanya nao kazi, familia yangu. Nawashukuru watu wote ambao waliweza kufanikisha, hata mashabiki zangu kwa kuweza kunipush na kuendelea kuniombea mpaka kukamilisha nyimbo 12 kwa mwaka. Sio kitu kirahisi. Hiyo ni movement ambayo watu wengi sana wanashindwaga. Na niwaahidi tu kwamba sitawaangusha pia 2023 itakuwa ni hivyo pia. Mungu atusaidie, kila mwezi nitakuwa naachia dude, that's my plan. Hata ikiwezekana hata kwa mwezi mara mbili au zaidi itakuwa that's my plan. Yani nitakuwa naachia madude kwa sababu watu wangu wanahitaji madude, sio story, sio ahadi za kila siku za kusema kwamba tutakuwa naachia mangoma. Mungu ni mwema, tunamshukuru kwa mwaka 2022. Huu ni mwaka ambao umeweka historia kwenye maisha yangu. Nimetengeneza EP yangu ya kwanza kwenye maisha yangu. Ni mara yangu ya kwanza kutoa nyimbo zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Hii ni wakati wa baraka. Mwaka 2022 umekuwa ni mwaka wa baraka sana. Umekuwa na majonzi kadhaa, lakini umekuwa ni mwaka wa baraka kwa sababu sisi kama binadamu lazima tuupitie yote ili kubalance, na that's the meaning of life. Yani tunapoita maisha kunapitia vitu vyote vizuri na vibaya, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zimeenda. MOTRA the Future amezidi kuongeza fan base, amezidi kuongeza watu, amezidi kuongeza wadau ambao walikuwa wanatakiwa kumsupport. Nimezidi kuongeza kazi zimezidi kuwa nyingi, nimezidi pia kujifunza, watu wangu wanazidi kutaka nini zaidi na zaidi, nitaendelea kuwaletea vitu vizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo MOTRA the Future project za mwisho nilizoziachia kwa mwaka 2022, Juu Chini nimefanya na Dayoo, na Mapene nimefanya na Dayoo pia, na remix ambayo ya Mwana FA ambayo nimefanya na Harmonize. Alinipa nafasi ya kushiriki, nimeshiriki, nimefanya remix na iko kwenye YouTube yangu. Ni ngoma kali sana. Nendeni tu pale mkaicheki, mtaikuta YouTube pale. Kwa hiyo hizo ni ngoma za mwisho mwisho ambazo nimeweza kuziachia mwishoni mwa mwaka 2022. Lakini kwa namna ambavyo nimefurahishwa na ngoma ya Mapene ilivyoenda na ngoma ya Juu Chini, natamani hata niachie ngoma zingine yani hapa leo na kesho, but vipi vitu nafasi, kwa sababu siku hadi siku nyimbo zinabidi zipate nafasi pia ya kupromotiwa. Ukiachia nyimbo nyingi zinapandiana, zinakuwa zinachelewa kupromote zile ambazo zilishai kutoka before. Kwa hiyo inabidi tu promote kwa hizi siku kadhaa. Nafikiri mwezi wa kwanza mapema kabisa na dude lingine kwa ajili ya watu wangu. Kwa Mungu aendelee kuwabariki sana. Asanteni kwa kunisupport mwaka 2022. Ilikuwa ni usipime. Mungu ni mwema. Babako Ponde Ting. Oh yeah.